Wafugaji na wakulima mnagombana kila siku, haina faida na hatutaki itokee, iwe hapa Ruangwa au maeneo mengine. Wafugaji, kuna hii tabia ya baadhi yenu, una ng'ombe umesimama hapa, wameenda mpaka kule, alafu wafuati kujua wanaenda wapi. Wanaingia kwenye shamba huko, mwenye shamba akikuona akija kwako unakuwa mkali tena. Kwa jamii inayoishi pamoja, hili halikubaliki. Nyie wote wana kijiji mnaishi hapa pamoja na vitongoji vyake, Kiperemende humo na nini, kila mmoja ajiridhishe una eneo la kulisha ng'ombe, utakuwa na ng'ombe kutokana na ukubwa wa eneo la kulisha. Usiwe na ng'ombe ukiwa huna eneo la kuwalisha. Ndio ufugaji. Wafugaji sasa, wafugaji mnapeleka kwenye mashamba, haiwezekani. Sio hapa tu, maeneo mengi. Acheni utamaduni wa kwamba ukiwa na ng'ombe wengi ndio unapata heshima. Sasa heshima huku huwezi kuwafuga, huwezi kuwatunza, heshima inakujaje? Uwe na ng'ombe wachache bora wenye afya, unauza kwa bei ya juu, kuliko kuwa na ng'ombe wengi wamekondeana kwa sababu hawana mahali pa kula, alafu unauza laki moja moja. Haisaidii, unapoteza nguvu nyingi. Mimi najua kilimo ni kazi na ni maisha, mifugo ni kazi na ni maisha, uvuvi ni kazi na ni maisha. Ni vyema sote tushiriki, kwa sababu kilimo, mifugo na uvuvi ni maisha. Na serikali tunahamasisha kuwa na wakulima wengi, wafugaji wengi na wavuvi wengi. Tutumie fursa tulizonazo kuweza kufanya vizuri, kila mmoja anayejishughulisha, uwe unalima, uwe unafuga, uwe unavua. Sasa kila mmoja anatakiwa kuheshimu kazi ya mwenzake, lakini wote tunakaa wote na njaro. Hakuna mwenye haki zaidi kuliko mwingine. Na kwa maana hiyo, hii migogoro tunayoiona hii ya wakulima na wafugaji haina tija, haina faida. Kama wewe ni mkulima, utalima shamba kutegemea na ardhi ulio nayo, na utalima kwa nguvu ulizo nazo au kwa mtaji ulio nao. Na wewe mfugaji utafuga kulingana na uwezo wa ardhi iliyopo ya kulisha mifugo hiyo, na lazima ujipange kulisha mifugo hiyo. Na wewe mvuvi utavua kulingana na ukubwa wa boti ulionayo au mtumbwi ulionao. Wafugaji wenzangu, mko hapa mnanisikia, baadhi yenu mnafuga ng'ombe, mbuzi, kondoo wengi kuliko uwezo wenu wa kuwachunga. Haikubaliki. Na kwa kuwa mna ng'ombe wengi, mbuzi wengi na kondoo wengi na kuku wengi na bata wengi, wamewashinda, wanaenda kula nyumba ya jirani. Haiwezekani. Kama unafuga kuku, jiridhishe kuku ulio nao unaweza kuwalisha. Usitegemee mahindi ya nyumba ya jirani. Kama ni ng'ombe, ujiridhishe eneo ulilonalo linawatosha hao. Usiongeze ng'ombe wakakushinda wakaenda kula eneo la mwingine. Sisi sote ni Watanzania, sisi sote tunataka maisha, sisi sote tunataka utajiri. Anayelima atapata utajiri kwa kilimo, unayefuga utapata utajiri kwa mifugo.
Unayevua utapata utajiri kwa uvuvi. Muhimu, zingatia masharti ya ufugaji wako.